Kabisa.
Wema.
Kwa sauti haipo.
Ah, mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Naitwa Mangia. Kama ulivyosema, ubao bora udugu mara Ankochile Kachola.
Pengine upande wa pili mara baada ya kumwona Elie Mpanzu ametoka AS Vita Club na wenyewe akaamua kwenda kuchukua pale pale AS Vita Club.
Huyu mchezaji msajili jana. Panakalia benchi FC Vita. Kama yuko bora Simba kimchukua au kiondoa timu yote ekena Mamelodi Raja hakuwa bora, ndio maana panakalia benchi. Bako ondoka kalie Mpanzu na kapata nafasi. Simba imeona Elie Mpanzu, kwa hakumuona huyo?
Pengine hamkufika makubaliano.
Hakuna.
Mchezaji ghali wanasema.
Hakuna, sio gari bana. Kwanza wamemsajili kwa bei gani? Sababu wenzetu wachezaji wao wengi sana kutoka FC Vita. Ule mchezaji ni mmiliki wa Manyema. Ule mchezaji jana ni mmiliki wa Manyema. Wanamilikiwa na watu wanne wanamiliki, watu wanne. Kama kukupo nani? Pisa kama Mayele. Mayele kamuuza Yanga. Hajamuuza Yanga African. Bilioni 1 na milioni 800 inakwenda Kongo. Yeye kapata asilimia 20. Kapata asilimia 20 kupiga hesabu. Unaongeza sifuri mbili. Kapata milioni 200 tu Yanga.
Kwa Mayele.
Milioni 200 asilimia 20.
Ndio maana alikuwa na hasira.
Ndio maana yake. Kaekwa mshahara 40 kwa mwezi. Wakashindwana pale. Yeye kaisha milioni 28 Yanga African. Wale timu yao ndio kamuuza Piramidi. Kwa hata huyu wengi sana kapewa kwa mkopo kama Maxi.
Maxi na yeye issue yake ya
Kwa mkopo kama Israel Mwenda kwa mkopo kwa Singida. Klabu kubwa kubwa dunia, klabu kubwa Tanzania hiyo wanaita ukubwa. Wao unapewa mkopo. Mkopo wa kuombe wao, timu ndogo, sio wewe.
Wengine labda ni chuo cha kufundisha boli.
Kuna never, kuna. Leo hii Simba kama mchezaji na ni Singida. Sisi tushatoka huko. Tangia mpaka 90 tushatoka. Wao wanarudi tena kule kule. Wao mchezaji kwa mchezaji kwa mkopo bana. Timu ndogo wakuombe wao. Sio wewe uombe mchezaji.
Clip zake zinatisha.
Nani?
Jonathan.
Hizo za kawaida, kuna hizi za YouTube hizo. Unamwona uwanjani, mimi ile Mpanzu nimemuona. Hii ni akicheza Jumapili mechi ya 5 nishamuona. Kanyofa mimi ile Mpanzu. Wao shamuona. Sababu kuna YouTube unafanya vizuri kidogo wanatupia ya huku mabovu, mbona haweki?
Umeona spidi yake, lakini spidi iko pale pale.
Wanamuona wapi akiwa anacheza? Mtu anakula mbao ndefu. Mtu anakuwekea tu edit ya zamani mchukue. Kama kumchukua Jasini Zulu ule Mzambia inakuwaje? Mkata umeme inakuwaje? Kacheza mechi mbili tu. Umeme kaukatia Nairobi. Sasa hivi yupo Tanzania hii. Sababu ujiulize, waache siasa mdomoni, mpira sio siasa. Tuli kwenye football.
Pengine kwa kikosi chako kikombe tunaleta nyumbani, manake wenzako wameleta medali hapo akapongezwa sana na mama.
Medali? Kwani Simba hajaanza kuvaa medali?
Miaka hiyo
93, sijuzi 93. 93 wewe hujazaliwa bado, wengine wao hawajazaliwa. Wapo kwenye zipu. Wazazi wao wenyewe hata hapo Dar es Salaam hii. Na mpira washabiki 2000. Sio ushabiki mpira zamani. 93 Simba kucheza finali. Kule bila bila hapa mbili mbili, mbili bila Moizozo. Sisi tunapeka mvua Angola. Sisi tunapeka mvua Angola tangia 93 mpaka juzi. Angola inasimama sababu ya Simba. Wao wanaweza wakafanya bara hilo.
Wenyewe wamemfunga USM Alger kwao pale na mabomu anasema alikuwa
Mabomu wapi? Wanafungwa nyumbani, fainali inaishia hapo kwa Mkapa Lupaso. 2-2-1.
Alishinda lakini kule.
Wanashinda wapi? Ushinda nyumbani kwako ndio uchukue kombe. Au kama ukashinda woi. Julai 5 ukashinda pale. Na bali zina mbingu. Wakachwa chezeni mpira kwa goli moja, matokeo yake kombe kachukua nani?
Alipigwa na mabomu anasema.
Mabomu wapi? Asi mafataki uwanjani bana. Yaani mafataki ya kawaida. Hakuna cha mabomu bana. Mabomu apiga uwanjani. Yale mafataki ya kawaida wanapiga. Ni ushangiliaji wa Arabu, ushangiliaji wao. Yale mafataki ya kawaida tu. Wao wacheze mpira sababu timu yao kawaida ya siasa.
Timu ya siasa tena hiyo.
Sasa kumbe ni oh, yuko Yanga ni siasa.
Sijui. Nipe kodi hilo.
Jumamosi maja GSM jezi ya Yanga African bakuli ya supu tiketi uwanjani. Tangazo ya mwisho Yanga ni bure.
Kuna bakuli la supu tena?
Si bure FC.
Ila na nyinyi tunaona kuna mabakuli ya supu haya.
Sisi hatuendi, wao ni edit avaa mchome. Mimi Simba ni jezi Yanga.
Mimi siwezi kuvaa jezi Yanga hata siku moja mimi. Sivai jezi Yanga hata siku moja. Nitavalia wapi? Sababu kila mtu viongozi anakujua, ule Xavi yule. Mimi siwezi kama Mchome. Ninunue sababu ya hela au wapi? Mimi nitaonyesha milioni 100. Siwezi kuvaa jezi Yanga mimi.
Pengine hapo hapo Mchome akasema kuwa nilifanya na interview akasema washabiki wengi wa Simba bado hawajakomaa kiakili, ndio maana hata wa sasa hivi anaanza kuchangisha tena bakuli. Walisema Young Africans walikuwa wanachangisha bakuli wakamzomea, na wenyewe wanachangisha tena bakuli.
Nikwambia hivi, nyinyi waandishi habari mnakosea. Muulizeni yeye ni mwanachama tawi gani? Nyinyi wewe sababu onekana nyinyi wote. Hizi hauna. Kweli waandishi habari wengi. Mimi kesho naambia uwanjani, mtafute mtu akumhoji, sio Mchome au mwalimu Yanga au shetani. Mwalimu Yanga alisema Simba pati pointi 1. Safari sasa hivi anatapatapa. Sasa hivi Simba pointi 10. Kafuzu robo finali akiwa mechi bado mechi moja mkononi akiwa wai. Yeye sasa hivi anaitafuta sasa hizi. Nani zaidi? Yanga, Simba. Amedai na mwalimu Mzalamu au Kisugu na mwalimu Yanga. Mimi na akili kuko yeye, kaita mwalimu. Mwambie kwenye football aje hapa kama ataweza. Tuweke bato. Mpira hajui.
Wengine wamesema kuwa CAF Confederation na klabu bingwa ni mbingu na ardhi. Robo finali ya CAF Champions League na robo finali ya CAF Confederation usije ukazifananisha, wanasema upande wa pili. Ndio maana wanajivunia kuwa hata kama akimpiga MC Alger wenyewe akiingia robo finali ni sawa sawa na finali ya CAF Confederation.
Abi nicheke sana. Nakuza sasa kama nishobai kama unasoma. Msimamizi wa CAF nani?
Msimamizi wa CAF
Ni nani? Nakuza kama nishobai. Anaitwa nani jina lake? Rais wa Champions League nani?
Rais wa
CAF Champions League nani? FIFA Champions League nani?
Tofauti.
Ndio maana sasa CAF rais huyu mmiliki. Ukiwa akili za hizi hauna bongo utapotea kwenye siasa. Kombe la CAF msimamizi huyu ni mmoja, ndio maana kuna tuzo finali. Akopo Motsepe na wageni waaliko kutoka FIFA Infantino watu wake. Lakini kiongozi mkuu ni Motsepe. Dr. Motsepe, mmiliki wa Mamelodi, sasa so Mamelodi kama cha timu anaye, ukiwa sheria ukamiliki timu, ukiwa na taasisi kubwa sheria za mpira unavyosema, kaacha kama cha timu anaye, lakini ukiwa bunguzu hii bongo au kama mashabiki wanga bongo hawana.
Bongo zozo.
Hii discipline hawana. Mmiliki yule kwa siku nimuuliza mtu mmoja Yanga, nikamuuliza zaidi ya mara 30 hapa hapa. Mmiliki kombe la CAF nani? Kashona kwenye jibu munya munya, sababu elimu hana never. Elimu darasa 7. Afasha sisi elimu form 4, si Kiingereza tunajua baba. Lugha uniambie hela dola na kupiga hesabu. Wengi hawajui hesabu za dola. Wao wanapiga hesabu za vidole tu. Wao wanasema mmiliki kombe la kitoto. Wao wanacheza kombe gani? Mmiliki wa CAF ni Motsepe. Makombe yote yako chini yake, hakuna kombe dogo. Muulize hivi na kula swali. Champions League au mchana CAF Champions League wanasema ndogo. Bingwa chwa bei gani? Kama anajua huyu hapo. Ajui hela yake. Huyu naambia huyu.
Hapo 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 kwenye Hapo kwenye pesa.
Wewe sana ajui. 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 Dola 400. Bingwa cha dola 400 sasa bei gani? Ni bilioni 4 na milioni 800.
As convert.
Inapishana milioni 100 tu, inapishana na champion na kombe la shirikisho. Inapishana na milioni 100 tu.
Kwa hiyo ni pesa.
Ukiingia to makundi unapata bilioni 1 milioni 200. Unaongeza sifuri, bilioni 1 na milioni 200. Ile point unaongeza sifuri milioni 200. Ukiingia shirikisho ni bilioni 1 na milioni 100. Nakshi. Wapi na wapi unasema hela ndogo. Msimamizi ndio yule yule.
Msimamizi mmoja.
Ni Motsepe. Ni mwenye mamlaka. Ndio maana Simba leo tunacheza kesho kutwa bila mashabiki. Tunasoma la kwanza. Enzi za COVID na wenzetu kurusha nyuma wajizima data. 2018 Yanga kafungwa na Rivers 1-0 kule 1-0. Kama singize mashabiki uwanjani. Wakana Kindoki, Daudi Yanga wakaingia uwanjani. Wakapiga faini milioni 20. No mashabiki wakaambiwa. Simba kashabi na COVID 2019 na corona. Simba kashazoea mashabiki. Hata Simba fungu goli 800. Simba kashafuzu robo finali. Tunafuzu, kwani tunafuzu kiwa away. Jambo ndio na Simba sio mara ya kwanza, hii mara tatu hii. Simba hii ni mara tatu kufuzu akiwa away. Tuingia makundi Desa Bullet ya Malawi. Kocha Guardiola Mnene. 3-0 hapa. Tukafuzu kule kule. Simba avoingia makundi tu, akiingia makundi. CAF anazungumza pale. Simba kashangiza timu 4 mfululizo.
Ashazibeba.
Timu 4 pointi Simba na pointi 39. Yanga Afrika na pointi 31.
Ashabeba hata hao.
Simba kabeba watu wote. Simba kati anaingia 2017 18 kakuka Yanga Afrika na pointi hizi tatu. Series. Mimi kwa muda mfupi tu nikapata pointi 15 kuingia robo finali. Pointi zake hazikwenda, hazikuwa na nguvu. Kwa kila manake msimu ubingwa wa kwanza pointi moja. Ubingwa wa pili alama moja. Ubingwa wa tatu alama moja, pointi tatu kwa misimu mitatu. Mwenzako kwa muda mfupi tu. Simba ndio kadusha ligi ya Tanzania mpaka kwa nafasi ya saba. Simba Sports Club mpe heshima yake. Ujua Mo akota mambamba. Mo katujengea uwanja Bunju.
Ila bado hajakamilika.
Mimi uwanja Mo sikodi ule kwa siku mpaka jioni ni milioni 1. Pia kwa mwezi. Unaona? Kwani Mo ana akili? Mo kasema mhasibu baba. Mhasibu mjui sana. Yeye ni auditor mkuu. Ukisia CPA ni Mo.
CPA.
CPA kama unaisa Masudi. Ni auditor mkuu, wewe una mhasibu wako, yeye anakuja hesabu zake mtu wa mwisho. Ni auditor Malawi, Rais wa Kongo na Burundi, Mo. Nchi nne mpaka South Africa. Anapata hela yake nyingine.
Pengine hapo mashabiki wa Simba Sports
Ngoja nimalize bado, ndio maana nakuja huko.
Kuuponza timu.
Nakuja huko. Sikiza utamu. Kwa hiyo sisi tuna faida nyingi sasa, tukodi uwanja. Uwanja wa Mkapa. Mkapa anatoka South Africa kwa vikao vya marais wa Afrika. Yeye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Kakuta pale uwanja wa zamani wa Nyerere. Umati wa Kongo ambia hapa ana moja bia Majura. Umarisi wa kwako. Omoni tajiri kwa tumbo wazi. Nani? Magale do. Rais wa Simba, mbunge wa Singida. Iko tumbo wazi Simba anafanya kamtoa bingwa mtetezi Zamaleki. Picha za Zamaleki kupo ni bingwa wa Champions League mara tatu mfululizo. Osam Hassan captain ndio mfungaji bora. Kakutana na Poasa taifa kamkapa. Vita Costa, sisi tukatoka pale airport tuelekea uwanja huru. Mashabiki wako nje na ndani zaidi ya uwanja. Picha waziri wa michezo Juma Kapuya, Profesa Juma Kapuya. Mtu wa Tabora hiyo. 2003 Juma Kapuya ndio waziri wa michezo. Watu kumbukumbu ana. Kwa Simba kafanya mambo mengi sana Tanzania hii.
Jisaulisha.
Kafanya mambo mengi sana. Na wao wanasema timu ina vikombe vingi. Sio, Simba ana vikombe 65.
65?
65 vikombe vyote jumla. Mimi nasema jumla juu. Sisemi kwa moja. Jumla 65. Yanga ana 46. Ana 46. 30 46 tu.
65.
Jumla vikombe vyote. Asa ubingwa hivi hivi hivi. Hakuna kama duniani. Timu ya kwanza ni kombe duniani ni National dunia ya vikombe 75, ya pili River Plate, ya tatu National, timu tatu ile kombe vingi. Afu watilika tu watu wengine. Kwa sasa tuje kwenye source, kwenye point. Kwa sasa mashabiki wa Simba ile mechi ya tarehe 15 CAF akatuadhibu na mpira wao, adhabu inakwenda yeye Simba atalipa mpaka sasa hivi tuna milioni 40 mpaka sasa hivi.
Milioni 40?
Mpaka sasa hivi. Ya mtu mmoja katoa milioni 20, mtu mmoja katoa milioni 20. Mshabiki wa Simba kindakindaki. Sitaki kumtaja jina lake. Ana hela tika tika. Katoa milioni 20 kama yeye. Bado wengine
au mahaba.
So napenda wanalunyasi chungu kitu tulifanya sisi so viongozi. Kwa hiyo lazima tugaramie kama 64 structure. Wanalipa wao tiketi zote wakakata uwanjani, hela kalipa kule CAF ile mpira wao. Milioni dola 50,000. Sasa ni milioni 16, milioni 116 ushalipa tayari. Kwa sababu mambo mengine tu CAF afungulie. Viongozi wao walifungiwa kwa mechi ya Mkapa, viongozi wao na washaondolewa kocha nani wote benchi ya ufundi. Kwa hiyo sasa sisi tutalipa sababu tumepewa siku 60 miezi miwili kwa Kiingereza, siku 60 kwa Kiswahili miezi miwili. Unaona? Sisi tushalipa. Mpaka Jumapili jambo lishatimia, hiyo milioni 100 ishatimia. Kwa hiyo wana Simba tunaye kuchanga hii tumalize deni, sababu deni sio kubwa sana. Sababu wenzetu wanashangaa sana. Ni utani, lakini sasa sio bakuli ile.
bakuli
Mo usiki. Wao viongozi wa Simba wanahusika na mpira wao. Wanajua na mpira ni mashabiki, sio viongozi je. Wenye mpira ni mashabiki. Na uwanjani wanajulikana pale ni mashabiki. Kwa sasa ndio Ahmed akasema mashabiki watahusika, ndio maana jana akatoa namba. Mwenye mapenzi na uchungu wake ukiwa mwana nyasi changa Haikumi kila kuma nini unataka kudauti mapapo ya kutoka. Sisi tuangalie wenzetu, na timu kubwa yote lazima ingie kwenye majaribu hayo. Timu kubwa yote Al Ahly, Zamalek, Mamelodi shamkumba sana. Timu zote kubwa zote, mataifa makubwa yote washaingia majanga hayo. Timu kubwa ukija kwenye top 10 Simba nafasi ya 7.
Ni majanga.
Timu kubwa kuanzia namba mpaka top 10, namba 10. Simba kwa nafasi ya 7. Watafute wengine wa ukuti. Toa simu ukiguga ukuti wengine kuna top 10 hakuna kuna bora.
Kama wenyewe wanavyo Google finali yenu na hawaioni.
Ipo. Waende pale, ipo 93. Na kurudisha nyuma kwa 74 Simba kacha kota final. Kibadeni kama mtu wa tatu, mtu wa nne mfungaji bora. Timu iliyofunga Simba ndio ikaenda kuwa ni bingwa na ikatoa mchezaji bora. Kibade kama mtu wa tatu, Kibadeni mtu wa nne, kisha na goli 3, mfungaji bora mwaka 74. Kwa hiyo sasa Simba ina vitu vingi sana kwenye mpira nchini. Abi uiheshimu Simba. Timu ya kwanza kuvaa jezi, timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kwenye mchezo wa kimataifa ni Simba Sports Club tangu ilianzishwa. Sasa kwa lazima ujivunie vitu kama hivyo. Sasa unafikiria, una edit nini vitu kibao. Msifie mazuri yake. Ndio maana Mama Samia sio kaka Dodoma makajuzi. Isha Feitoto kaambia hata Simba yeye ndio alianza kucheza fainali 93. Mbona kumpiga Mama Samia pale? Ukimpinga wao ni pale Dodoma Chamwino. Ukimpiga pale Dodoma. Usikia? Alikuwa mpiga Mama Samia. Si ndio watu wanakupinga. Naambia mashabiki tuongozane twende pale. Ukaseme Mama Samia si unakosea. Kama mshabiki kama atarudi mimi namwacha. Atarudi kaambia unapiga na serikali. Kasema na Mama Samia alikuwa uwanjani.
Na mama ndio serikali.
Karia bwana kasema ukidau waliocheza mpira Kibadeni ndo kocha Kibadeni 93. 93 Simba kacheza finali. Sasa wewe hutaki. Sababu hujazaliwa upo kuna zipu. Mimi na miaka 13 naona finali ni 93 na miaka 13. Mamangu ni mpaka ngambili. Sasa nisione vipi? Mimi sijahadisia finali. Wao ndio washambo tuhadisie sisi.
Wenyewe hawajahadisia lakini na wewe si uliiona finali yao?
Wao sasa wanasema hajaiona. Lakini sisi tuone hakika tunaiona. Kuona pia na sisi tuko uwanjani, uwanja huru. Hiyo shamba la bibi ya taifa. To basi utakuwa una akili bunguazi bana. Box kichwani. Haujui kuzungumza mpira. Sababu walio wengi vijana wengi waliopenda mpira kama mimi Manchester United. Man U siipenda leo hata ikifunga magoli 100 siwezi kuhama kwa wangu. Mimi Manchester, Spain ya Madrid. Basi Afrika timu ya Nigeria, Super Eagles ndio inaikubali sana. Super Eagles. Nigeria. Kwa hiyo sasa mtoto kuniambia hivi na hivi, wakati mpira mimi naujua. Ukimuuliza mtu mwaka 75 ya 95. Paul Di Canio alifanya nini? Paul Di Canio mtu hajui Paul Di Canio.
Haelewi.
Di Canio katoka kufungiwa miezi 12, ikaja kuna tuzo FIFA Fair Play. Pia kapiga nje, kipa aliumia, kapiga fair play, hakuna. Ikaja kuna tuzo kapewa Paul Di Canio. Watu wakashangaa ule Mtaliano Paul Di Canio, watu kumuona kapewa, watu wakashangaa huyu ndo azimu kila uwanjani mkorofi, kapewa tuzo hiyo. Kafanya fair play. Mchezaji kaumia, sheria 17 kaitimiza. Lazima ufanye fair play, toa nje. Mchezaji atibiwe. Yanga na nani? Kinawakumba Yanga na Azam. Rusha nyuma Yanga na Azam. Yanga na Azam kaumia nani? Mchezaji wa Azam yuko chini. Refari kapiga kaacha ile move kaenda. Huyu refari acheza mechi kisha kutwa ya Piramidi huyu kutoka Manyara. Huyu nani Ndalajija. Katimiza kaambia mtu, unaona sheria 17. Kaiacha move iendelee, baadaye kasimamisha mpira. Pepe. Baada sheria 17 lazima mwangalie huyu aliyeumia. Kwani kamtibia Diarra kuja mbio mbio. Kazama kamteka ile njano. Tulia huko huko. Wacho ndazimu hii sheria 17. Kwa hiyo kama hajabebwa katimiza sheria 17. Watu hawajaweza soka. Kwa hiyo sasa watu wengi sasa kumebebwa na nini? Hawajui sheria 17. Lazima wafanye vile fair play. Mtu kaumia. Asante.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.